So mi mniruhusu tu niseme hapa ya kwamba I'm somehow shocked kuona vile ambavyo viongozi pia wa nchi ya South Africa kule kusini mwa Afrika wana support hino movement ambayo inaendelea, ambayo ni movement ambayo inapaswa ikashifiwe, lakini sasa unapata baadhi ya viongozi kwenye nguzo za serikali muhimu wana support pia vilevile na kuambia watu wote ambao especially wametoka nchi za Afrika na wako ndani ya nchi ya South Africa waweze kutoka haraka wepesi sana kule, ambako wamesema wa Nigeria vile vile ndio watu ambao wamejaa kule, na imefika point sasa ambapo wanazunguka na kusema kwamba baadhi ya Waafrika wengine ambao wako pale wanaoita kwamba the undocumented immigrants, yani ni wale watu ambao hawana vibali sahihi, hivyo basi wanawapiga, wanachukua sheria mikononi, wakisema kwamba serikali imewanyamazia kwa muda mrefu sana, hivyo basi hao kama wa South Africa wamewaamulia kwa kuwachapa, kwa kuwafurusha na nguvu na kuweka movement ya nguvu ambayo inakuwa supported with the government people ambao wako ndani, ambao wamejificha. Baadhi yao hawataki kujitangaza hadharani ya kwamba hao kwa sasa kama kabisa hawataki kuona watu wote ambao wametoka nje ya Afrika wanafanya kazi ama wanajitafutia kipato chao ndani ya South Africa. So swali zito ambalo liko na mimi hapa, ama swali zito ambalo ni kama linanikereketa, ambacho nataka wewe pia tushuhudie, tuwe pamoja hapa kuzungumza hili jambo ambalo tuko pamoja, ni swali ambalo tunajiuliza: unahisi kila nchi ya Afrika kwa sasa, kwa hii miaka ambayo tuko kwa leo, kila nchi ya Afrika leo ianze kusema kwamba hawataki Mwafrika yoyote ambaye ametoka nchi nyingine kando? Kwa mfano, nchi ya Kenya leo iseme wazi ya kwamba haitaki Muganda yoyote afanye kazi ndani ya Kenya ama aonekane ndani ya Kenya. Unafikiri Afrika itakuwa wapi? Ama tu imagine leo hii ya kwamba Nigeria isimame na kusema kwamba hatutaki mtu yoyote kutoka Afrika, nchi yoyote isipokuwa ni Mnigeria. So wa Nigeria waketi kama wa Nigeria, wa Uganda waketi kama wa Uganda, wa Tanzania waketi kama wa Tanzania, wa Cameroon waketi kama wa Cameroon. How are we going to manage that unity of Africa, as we used to say before that if we as African tukija tukiunite pamoja, tukija tukiungana pamoja, ndio tutakuwa watu ambao tutakuwa na nguvu zaidi, ili mradi tumshinde nani? Tumshinde yule shetani. Na shetani si mwingine isipokuwa ni mtu ambaye yuko uzunguni na Amerika, because wanasiasa wa uzunguni na wanasiasa wa Amerika siku zote wanafikiria jinsi gani ambavyo watakuja watamfaidi Mwafrika. Siku zote wanafikiria jinsi gani watamfanya Mwafrika aendelee kuwaabudu wao kila siku. Mzungu siku zote anafikiria jinsi gani ambavyo atamwekelea madeni Mwafrika ili siku zote Mwafrika asiwe na haki hapa duniani, because sahii nchi yote ama serikali yote ya nchi ya Afrika ikienda taka mkopo kwa World Bank sahii watapewa, na mwisho wa siku World Bank hawana ile ya kwamba ati watakuja watamdai, no, wanajua kabisa that is the only way ya kuja mkonka Mwafrika aendelee kuwa pale chini. So we are still slaved, bado tunafanywa kama maslavery, lakini bado it's a modern slavery inafanywa. Sisi tunadhani kama tunasaidiwa in one way or another, but for reality ni kwamba tunachapwa chini, and that's why alipoingia Donald Trump, rais wa Marekani, alikuja na kigezo na kusema kwamba ataharibu ama atastopisha misaada yote ile ambayo ilikuwa ikienda Afrika ama ile ambayo ilikuwa ikienda Afrika, masuala mazima ya kupeana chakula, kupeana pesa ili watu wafadhiliwe, vitu kama hivyo. Alisema atavikatanisha. Kwa sababu gani? Ameona wazi kabisa kwamba Waafrika wanatumia vibaya ile fedha ambayo iko kule. So ilikuwa kwamba some of our people ama some of our leaders walikuwa na take that advantage ya kwamba wazungu wako tu wale ili hao tuabudu. So some of Africans ambao hawajiwezi, maskini, unaona kwamba wanafanyishwa vitu ili mradi watu wengine, baadhi ya Waafrika, sisi kwa sisi hapa tuweze kufaidika, alafu Waafrika wengine sisi kwa sisi, mwingine pale aweze kudhalilika. Unaona mtu amepewa maybe thousands of money ama millions of money, lakini ile pesa ambayo ataipeana kwa yule mwana Afrika ama yule mwana chini kabisa ambaye hajiwezi pale, it's a coin, pen of money. Atampa pesa kidogo tu, yani ili mradi amchukue video na picha aonyeshe kule kwamba pesa nimeifikisha, lakini for sure ile pesa haijamfaidisha yule mwananchi wa pale chini. Na hiyo ndio kitu ambayo tunalalamika kila siku, na ni vitu ambavyo watu wa South Africa sahii wameona. Lakini pia vile vile tuzungumze kuhusiana na masuala ya kazi, masuala ya kazi ambayo ndio yanafanya mpaka kusini mwa Afrika kwa sasa wanasema wamepungukiwa na kazi, na ndio sababu kubwa hao wanataka watu wote ambao ni Waafrika lakini sio Waafrika wa kusini kwa Afrika waweze kuwafurusha kule, wawatoe. It's fine, but again tunaweza kujiuliza, does it mean ya kwamba endapo nchi ya Uganda Wa Uganda wamekosa kazi. Wa Uganda wanalalamikia serikali yao kwa sababu wamekosa kazi. Does it mean ya kwamba ndani ya Uganda kuna Wakenya wengi sana ama ndani ya Uganda kuna Watanzania wengi sana ambao wako na kazi kuliko Uganda? That is something that watu wanafaa waangalie sana. Unajua kuna vitu vingine tunaongea, kama mfano mzuri ambao nitazidi kuongelelea hapa, japo wengi hawataki, ni mfano mzima wa Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake walikuja wakasimama wakasema kwamba itawabidi waweze kufurusha vijana ambao wanafanya kazi za mikono ama wanafanya kazi ambazo Mtanzania anaweza akazifanya pia vile vile, waweze kuwafurusha baadhi ya watu kama wale, kwa sababu ni kukivunja riziki, wanavunja riziki wa Tanzania ambao wanapaswa wafaidi nchi yao. Ni sawa, that's correct, it's fine, lakini pia there's a straight, kuna njia ambayo inapaswa ichukuliwe. Nafikiri kuna diplomacy way ambayo inafaa ifuatiliwe, at least hawa watu waweze kutolewa kwa njia ambayo ni mwafaka, and that's why I congratulate serikali ya Tanzania kwa sababu walisema nini, wale ambao wako na vibali vya biashara wataachwa waendelee kufanya biashara mpaka mwisho wa vile vibali vyao havitakuwa renewed. What does that mean? Ya kwamba kama kibali chako hakitakuwa renewed, you have to go back home automatically, and if you not go back home, utaendelea kufanya ile kazi, basi utakuwa unafanya ile kazi illegal, na ukipatikana unafanya kazi na nyuma ya sheria ambayo utakuwa huna kibali, sheria itachukua mkondo wake juu yako, na hakuna mtu ambaye anapaswa kulalamika, aidha uwe ni Mkenya, aidha uwe ni Mcameroon, aidha uwe ni Muganda, lakini uko ndani ya Tanzania na unafanya biashara nyuma ya sheria ambayo ya ile nchi ambayo uko, sheria ikichukua mkono wake, hakuna mtu ambaye anapaswa kulalamika. So ndani ya South Africa pia nafikiria ni kitu ambacho walikuwa wanapaswa wafanye pia hao, instead kupiga watu kwenye street, instead kuweka movement ku harass watu, kufanya watu waishi na tension, watu ambao sio raia wa ile nchi waweze waanze kuishi na wasiwasi. Why all those things? Mbona kusinge kwa sheria tu kama ile ile ya kwamba ndugu zake tu kuna ABCD. So tunaomba kama wewe sio Msauzia ama kama wewe sio raia wa South Africa, wewe sio raia wa kusini mwa Afrika, tunakuomba kibali chako cha kufanya biashara endapo kitakuwa kimeisha, basi tutakulazimisha uweze kuacha biashara kwa sababu ya ABCD. At least walaumike na hicho kuliko kulaumika na kwamba wanapiga watu, wanafanya maandamano, wanashinikiza serikali yao kuu. Na vile vile pia cha kushangaza ni kwamba kuna wazungu kibao sana ndani ya Sauzi pale, lakini hawafukuzi, wanachukuliwa kambe kama hao ni raia wa pale kusini mwa Afrika kuliko hata yule ambaye ni Mwafrika ameenda pale, and that's something ambayo mimi inaniuma zaidi. Afadhali ingekuwa wanafukuza tu Afrika sawa, na wazungu pia nao pia vile vile wanatimuliwa, lakini mzungu anawekwa. Na hata nimeshangaa kwenye ile movement ya kufukuza Afrika, unapata kuna wazungu nao pia vile vile wanajifanya kwamba hao ni raia wa Sauzi na wanafukuza Waafrika wengine. That's so bad kikweli kabisa, but for real mi wanasema kwamba tuangalie mwisho wake tutauona, kwa sababu mwisho wa siku 100% ya kwamba hii ni movement ambayo imetengenezwa na wazungu na wazungu wakatia ile injection ya kwa akili za Waafrika ambao wako kusini mwa Afrika kule na kuwaonyesha kwamba nyinyi maisha yenu sio mazuri kwa sababu ya Waafrika wenzenu. Mkishafurusha Waafrika wenzenu, nyinyi mtakuwa sawa tu. So that is the main thing ambayo mimi